Kiungo fundi wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka hataonekana kwenye mechi wala mazoezini kwa mwezi mmoja kutokana na majeruhi yake, na tumejidhihirishia hili kiundani kwa habari za kuaminika. Sasa basi niweze kuchukua fursa hii kuweza kukushukuru wewe ambaye bado unatufuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Rehema Kavishe ndo langu jina, binti ama sports lady pekee kutokea ndani ya Dream Online TV. Nipo na undani zaidi wa habari hii ambayo nitakusogezea hapa hapa. Kwa nini Chama hataonekana? Imekuwa vipi na vipi kiwango chake tangia ameondoka Simba na kurejea kwa mara ya pili, maelewano yake baina yake yeye na kocha mkuu Pablo, lakini pia vipi kuhusiana na kuendelea kukipiga ndani ya Simba Sport Club ndani ya msimu wa 2022-23. Unaambia kwamba star huyo ambaye ni kipenzi cha mashabiki alikuwa analipwa mshahara wa shilingi milioni 50 akiwa pale Berkane. Hakucheza dhidi ya Namungo kule Ilulu, Lindi pamoja na Ruvu Shooting juzi Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuibua minong'ono kwamba hana maelewano mazuri na kocha wa Simba Pablo Franco tangu mechi ya Yanga ilipomalizika kwa matokeo ya suluhu. Lakini pia tunafahamu kwamba Chama aliyesajiliwa kwa shilingi milioni 700 kule Berkane ni majeruhi ya mguu wa kulia chini kwenye maungio ya ugoko na eneo la kukanyagia enka iliyokuwa ikimsumbua tangu alipokuwa anacheza Berkane ya Morocco. Kwenye mechi ya Yanga, licha ya kutokuwa fiti na kushindwa kucheza vizuri, Chama alitonesha majeraha yake hayo na kushindwa kusafiri na kikosi kwenda Lindi kwa ajili ya mchezo na Namungo uliomalizika kwa suluhu. Baada ya majeraha hayo kuendelea kumsumbua Chama, pamoja na vipimo alivyofanya, iligundulika anatakiwa kupata muda wa kupumzika nje ya uwanja bila ya kufanya mazoezi yoyote ya kucheza mpira kwa muda usiopungua mwezi mmoja. Katika kipindi hicho Chama hataonekana kwenye uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena, kusafiri na timu katika michezo ya ugenini wala kwenye mechi yoyote. Katika kipindi cha mwezi mmoja amekosa mechi mbili dhidi ya Namungo na Ruvu Shooting na hata kuwepo katika michezo mingine minne dhidi ya Kagera Sugar, Azam FC, Geita Gold, KMC, lakini vile vile hatacheza dhidi ya Pamba Mei 14 kwenye robo finali ya Azam Sports Federation Cup, ila wakifuzu kucheza na Yanga atakuwepo. Kama atapona kwa wakati atarejea uwanjani Juni 16 dhidi ya Mbeya City na atazikuta mechi dhidi ya Tanzania Prison, Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya Kwanza. Chama mwenyewe alipoulizwa na Dream Online TV alisema hakuna shida nyingine yoyote kwenye timu inayonifanya kuwa nje zaidi ya haya majeraha, alisema Chama na kuongeza, sipo katika uwanja wa mazoezi wala mechi kutokana na shida hii, ila benchi la ufundi, wachezaji wenzangu na viongozi wanafahamu naendelea na programu maalum ya mazoezi ya gym. Mazoezi ya gym nafanya ndani ya kambi yetu. Kwa namna hiyo naonana na makocha na wachezaji wenzangu kama kawaida, aliongeza star huyo. Katika programu hiyo maalum ya mazoezi anayofanya Clatous Chota Chama ya gym, yupo Chris Mugalu ambaye ni majeruhi pia. Ofisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali alisema Chama alipewa muda wa kupumzika kutokana na kuumia katika mechi dhidi ya Yanga. Hivyo basi nikukumbushe tu kwamba katika mechi ambayo Simba Sport Club inaenda kukabiliana nao siku hii hapa ya leo, basi ikiwa ni mechi nzito kweli kweli, hatutapata kumshuhudia Clatous Chota Chama, lakini pia Chris Kopa Mushimba Mugalu naye hatokuwepo. Kwa nini Chris hatokuwepo? Pia nitakusogezea hapa, inasemekana ni majeruhi, lakini pia vipi kuhusiana na tetesi za kwamba inawezekana Mugalu Akaachwa na akasajiliwa mkali zaidi yake. Yote nitakusogezea pia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia vipi kuhusiana na Chama, ameanza kuyafanya hayo kutokana na kutakiwa na timu zingine. Tunajua kwamba wachezaji wanapokuwa na nafasi ama na madili mezani, basi kunakuwa kuna sintofahamu za hapa na pale. Vipi kuhusiana na yeye kwamba ni kweli hayupo sawa na kocha, ni kweli ni majeruhi, ni kweli anataka kuondoka ndani ya Simba Sport Club. Yote kwa yote, endelea kuifuatilia Dream Online TV, tunaendelea kukuletea nani atatoka, nani ataingia, kwa sababu zipi, msimu ujao umekuwa vipi. Kazi yako ni moja tu, hakikisha kila muda unaipitia Dream Online TV, subscribe, bonyeza kengele ili tunapokuwekea undani wa taarifa nyingine zaidi uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Rehema Kavishe ndo langu jina. Unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, kwa uzuri zaidi na kwa mengineo ndani ya mitandao ya kijamii. Nikutakie wakati ulio mwema, kwa heri kwa sasa.